Hawapati posho, hawapati nini, watoke hadharani waongee. Tunaamini wachezaji wa Simba wana kiwango, lakini wanachokionyesha ndani ya uwanja ni tofauti na matarajio yetu. Ndio maana sina doubt tunasema kwamba bora tu watoke, kwa sababu kama kuna changamoto ndani ya uongozi, kama kuna changamoto hawapati mishahara kwa wakati, hawapati posho, watoke waje waongee kwamba sisi tupati posho, tujue tunaanzia wapi. Hata wapo kimya, hawajitumi uwanjani, mpira unaopotea, Saido unaona anapokea mpira chini, umefanya hatuelewi. Tunasema okay bana, leo Kapombe hayupo, atakuwepo msaidizi wake. Unaona kabisa anafanya ni fyo fyo fyo, yani ujinga mtupu, yani inaumiza, inaumiza, inaumiza. Mashabiki wa Simba wanajitoa na matokeo haya tunayoyapata bado wanakuja uwanjani kwa wingi. Mimi sikutarajia kama tungefikia hata robo ya uwanja kwa matokeo ambayo tunayapata, lakini leo tumekuwa mashabiki at least zaidi ya nusu ya uwanja, zaidi ya nusu ya mashabiki wa Simba ambao tulikuwepo na tumeshangilia. Tunashangaa tu wachezaji hawajitumi. Wachezaji ambao tumewatuma waje fanye kazi ya Simba hawafanyi kazi ambayo inatakiwa. Ndio maana sisi tunaumia.
Sasa nini kifanyike ndani ya Simba?
Mabadiliko makubwa kuanzia kwa uongozi mpaka wachezaji. Tubadilishe viongozi mpaka wachezaji wengi wanacheza chini ya kiwango.
Mbona Yanga wana viongozi bora? Shida ni viongozi, shida ni watu waachie timu yetu, watu waachie timu yetu.
Naam, try again Mangungu, wapishe tuweke watu wengine walete mabadiliko.
Simba ni kubwa kuliko hata Trageni.
Mabadiliko yanaanzia kwa viongozi.
Try again swaiba wake na tajiri Mo Dewji. Mo Dewji anamwamini.
Hana uswaiba.
Uswaiba kwenye maslahi mapana, kwenye maslahi mapana ya Simba Sport Club, uswaiba unaweza kaisha, tukawa watu wengine, maisha yakaendelea.
Hakuna. Kaka, hebu angalia.
Mabadiliko makubwa ndani ya Simba yanatakiwa.
TFF kamweka nani? Kamweka ndugu yake, kamweka rafiki yake wa karibu na ana uchungu.
Hapana, unapozungumzia mpira ni chemistry.
Mangungu ni kiongozi, anaweka mazingira sahihi ya uchezaji. Unaona Yanga leo mapema tu saa ngapi wanasema
Valini mpira ni pesa. Moya anataka anakuwa nyumbani.
vyumba vilivyopo havitakiwi kutumika, vina maadhari. Kwamba wamefanya uchunguzi mapema wakaona kwamba kuna hatari. Ndiyo maana ya uongozi tunaozungumzia. Uongozi wa Yanga wamechukua tahadhari mapema, wakaona vyumba vya kubadilishia vina athari, vinatakiwa mabadiliko, wakaomba na wakapewa mabadiliko, wakaambiwa mtabadilishia pembeni, sio vyumba. Kwa viongozi wana sababu kubwa kwa